Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ddini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu wanafunzi, watukufu wana darasa, kina mama na wale wote ambao wanatufuatilia kwenye darasa zetu hizi kwenye channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaanza somo letu hili la tafsiri ya Qur'ani, na tukiwa tuko kwenye Suratu Nur aya hiyo ya 27, na tutaanzia aya hiyo hadi aya ya 29. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun. Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim. Laysa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskuna fiha mata'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Sadaqa Allahu al-azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, yenye ambao mlioamini. Kuamini maana yake ni kumsadiki Mungu kuwa ni mmoja, kusadiki Mungu kuwa ni mmoja, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wake wa haki, ndio unahesabiwa umeamini, yani umekuwa Muislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, musiingie ndani ya majumba yasiyokuwa majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka mutake ruhusa. Hatta tastanisu, mpaka mupige hodi. Watusallimu ala ahliha, na muwasalimie wenyewe, kwa maana muwatolee salamu. Dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ndiyo kheri kwenu. La'allakum tadhakkaruna, ili mupate kukumbuka nyinyi mafunzo mema ya dini yenu. Uislamu huu ni mzuri kwa kila wakati, kwa kila mahali na kwa kila mtu. Sawa yule anaokubali Uislamu, sawa haukubali, lakini Uislamu ni dini nzuri inayokwenda na wakati kwa kila hali, ni nzuri kwa kila mahali. Sasa lau kama sio huu Uislamu, ingelikuwa bado inaendelea hali ya kuwa hakuna heshima, hakuna heshima ya mtu kuingia kwenye nyumba ya mwenzake, bali mtu ataingia tu kama anavyoingia kuku au paka. Na uingiaji huu huenda ukamkutia mtu kwenye hali ambayo hajapenda kujiliwa na mtu, na ndivyo ilivyokuwa inafanyika wakati huo, kwamba sababu za kushuka aya hii, mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mwanamke wa Madina huyu, na akamwambia Rasulullah, mimi ninakuwa ndani ya nyumba yangu katika hali ambayo sipendelei kabisa anione mtu yoyote, Lakini tahamaki, mtu anaingia katika watu wangu na bila ya ruhusa, na juu ya hali hiyo hiyo niliyokuwa nayo ndiyo anayonikutia. Akinikutia nimevaa nguo sawa, akinikutia nimelala na mume sawa, akinikutia nina nguo sawa. Hivi ndivyo ilivyokuwa inakwenda hali. Tumefahamiana kwamba ilikuwa hakuna utaratibu wa kuingia mtu kwenye nyumba ya mwenzake. We unakwenda, mlango uko wazi, unaingia, utakavyomkutia ni hivyo hivyo. Na wakati huo mji wa Madina, hizi nyumba zetu mnazoziona ni nzuri kuliko ulivyokuwa hivi sasa, uko vingine. Lakini siku hizo walikuwa ni maskini, vivyumba vidogo. Ukiviona vijumba vyao vya zamani ndo karibu ya hivi vya kwetu, vijumba vidogo, vichumba vidogo. Kwa hiyo ilikuwa wengine anaingia mtu hali ya kuwa wako uchi, hana nguo vizuri, yuko chooni, mtu anaingia ndo hapo kwa hapo anamuona tu. Anaingia mtu anamkutia mtu kalala na mke wake, mume wake, hata kama anakereka, lakini ndo haijashuka aya. Sasa mwanamke huyu akaenda kulalamikia hilo kwamba yeye huwa anakuwa ndani ya nyumba yake katika hali ambayo hapendi amuone mtu mwingine, lakini tahamaki watu katika hali zake, anaingia mtu katika hali asiyoipenda. Fakaifa asnau, huyo mwanamke akamuuliza Mtume, nifanyeje? Tumefahamiana. Na pia imepokelewa sababu katika kushuka aya hii kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mtu mmoja ambaye ni mtumwa aende akamuite Umar bin al-Khattabi. Alipokwenda ndo hivyo akaingia tu, kwa hiyo akamkutia yuko uchi kiasi fulani. Umar hakupenda lile, lakini hakuweza kumkemea. Akawa anakwenda kule kwa Mtume na huku analalamika na kusikitika, lau Mungu nakutamania, lau Mungu angelishusha aya itakayoleta heshima ya mtu kuingia nyumbani kwa mwenzake. Mungu kumbe anasikia, akaishusha aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, musiingie ndani ya majumba yasiyokuwa majumba yenu, yani si ya kwako, hata iwe ni ya mtoto wako, hiyo siyo ya kwako. Hata tastaanisu, mpaka mupige hodi, yani mutake ruhusa. Na hodi ni mara tatu, alistidhanu thalatha, hodi ni mara tatu. Fa in udhina laka, ukiruhusiwa ingia. Wa in lam tuudhan fala, kama hujaruhusiwa usiingie. Tumefahamiana eh? Unapiga hodi mara tatu, na unapopiga hodi kuna namna mbili. Kuna kupiga hodi kwa lafdhi hiyo tunayosema hodi, au kuna kupiga hodi kwa kugonga. Kama unagonga unatofautisha kati ya mgongo, unagonga unasikiliza. Tumefahamiana? Ukiona kimya unagonga, unatulia. Ukiona kimya unagonga tena, unatulia. Ukisikia kimya rudi. Na hata kama wenyewe wamo hawajakuambia pita au hujasikia wakisema lolote, rudi. Lakini ukiambiwa karibu, sio ruhusa ya kuingia. Unatoa salamu kuwasalimia kama utakavyoelezwa, halafu unawauliza, je, nipite? Adkhulu, niingie? Ukiambiwa arudi, usitafsiri wala usikasirike, rudi. Ndio wenyewe hawataki muda huo uende. Tumefahamiana eh? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tadkhulu buyutan, msiingie ndani ya majumba, ghaira buyutikum, yasiyokuwa majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka mutake ruhusa, yani mupige hodi.
Na baada ya kuhakikisha wenyewe wamo, watusallimu ala ahliha, na mutoe salamu juu ya wenyewe. Unawaambia assalamu alaikum, aadkhulu, amani ishukie juu yenu, je, niingie nipite? Siyo ile karibu. Ile karibu umetambulishwa kwamba wenyewe wamo. Tumefahamiana maana karibu, maana yake karibu ni kwa lugha yetu ya Kiswahili huwa tunasema karibu. Tumefahamiana, lakini haionyeshi kwamba pita ndani utoe salamu, watolee salamu, halafu uulize je, nipite? Tena itategemea jibu litakujaje. Jibu litakalokuja ndo hilo hilo uliridhie. Ingia, unaingia. Tumefahamiana? Na ukisha kuingia nyumbani tena unainamisha jicho, sio tena jicho kama feni ile ya kuzunguka, mara umeangalia pazia, mara umeangalia hapa. Unatulia nyumbani kwa mtu, hujaambiwa uangalie. Kama utaambiwa angalia, ndo unaangalia. Tumefahamiana? Hizo ndio adabu za kuingia mtu kwenye nyumba ya mwenzake. Na pale unapiga hodi, unatakikana ukae ubavu mmoja wa mlango, usikae kati na kati. Tumefahamiana? Huenda ikawa huyo anayekuja kaja haraka, kanga ikamvuka na ikawa hana nguo nyingine. Tumefahamiana? Haya ni mambo yanayotokezea. Mimi siku moja ilikuwa ninakwenda mahali pamoja alfajiri, nakimbilia huku markazini jeni swali. Sasa upiga moto Vespa kwenda mahali kidogo, nasikia mtu ananiita, anafungua mlango, haufunguki kirahisi, nimesimama. Lakini alipotoka nguo ikaanguka, haiwezi kuivaa, salama na kichengine ndani. Umefahamiana? Haya, alipokuja kaja kaniuliza swali lake, mkee kamwambia neno hajaachika, pumzi mbili mbili. Mimi nilidhania labda sijui kama hajivita, lakini nguo mara ya mwanzo ikaanguka, akaichukua. Ya mara ya pili ikaanguka, mando kaja itakuwa hata hakulala, wasiwasi wake asije ikawa kaachika. Na ndo nimekaa ubavuni. Tumefahamiana? Kwa hiyo ukipiga hodi usikae sawasawa na mlango. Yawezekana huyo mwenyewe kaja haraka haraka, na mambo ya kufungafunga haya nguo, pengine alikuwa kalala, inaweza kuanguka. Kwa hiyo kiadabu, adabu za kupiga hodi mojawapo ni hiyo, hukai sawasawa na ule mlango, unakaa ubavuni kidogo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tadkhulu buyutan, msiingie katika majumba, yani ndani ya majumba, ghaira buyutikum, yasiyokuwa majumba yenu, hata tastanisu, mpaka mutake ruhusa. Ndo kwa lugha yetu mpige hodi. Na baada ya kuitikiwa ukajua wenyewe wamo, watusallimu ala ahliha, na mutoe salamu juu ya wenyewe. Aseme mtu assalamu alaikum, aadkhulu, kama unataka kuingia, amani ishuke juu yenu. Tena unauliza niingie, nipite? Pengine hujaambiwa pita na una haja ya kuwa upite ndani, lakini karibu sio maana yake kwamba ingia ndani, ni ujulisho tu kwamba wenyewe wapo karibu na wamo nyumbani. Dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ndiyo bora kwenu kuliko kuingia bila ruhusa. Uislamu umekataza hata kuangalia kwenye nyumba ya mwenzako bila ruhusa, na ipo hadithi kwamba mtu atakayeingia ndani ya nyumba ya mwenzake bila ruhusa akaja akatolewa jicho, asije akamlaumu mtu. Tumefahamiana? Watu wakiwa nyumbani ndio wako nyumbani. Inawezekana ukumbini paka pazuri au mlangoni kuliko chumbani. Kwa hiyo umeingia tu hivi kama mwizi, ukija Chofuliwa jicho, usije ukamlaumu mtu, umefanya kosa. Tunasema dini yetu ni nzuri hii, na hakuna dini yenye kufundisha adabu kwa mtu dhidi ya mtu mwenzake kuliko Uislamu. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ndiyo bora kwenu, yani kuingia majumbani kwa ruhusa baada ya kupiga hodi na kuwasalimia wenyewe, kuombea dua ya amani. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo ndiyo bora kwenu. La'allakum tadhakkaruna, ili nyinyi mupate kukumbuka mafunzo mema ya dini yenu. La'allakum tadhakkaruna, ili nyinyi mupate kukumbuka mafunzo mema ya dini yenu, kwamba yanamtakeni iye kuingia nyumbani, basi mnaombeana dua ya amani, mnamtaja Mungu, sababu assalam ni moja katika majina ya Mungu. Unamwombea mwenzako amani, assalamu alaikum, amani ishuke juu yenu. Dhalikum, kufanya hivyo, khairul lakum, ndio bora kwenu kuliko kuingia bila ruhusa. La'allakum tadhakkaruna, ili nyinyi mpate kukumbuka. Kwa sababu kuingia bila ruhusa mwenyewe ana hoja nyingi. Akitaka kukupatisha matatizo atasema hapa niliweka pesa, baada ya kutoka tu umeingia bila ruhusa, kaja kasikia kakuona kwa mbali unarudi, atasema umeshanibia, ilikuwepo 100,000 hapa. Haya, sasa utataka ukatae na umeingia nyumbani kwa watu bila ruhusa, sasa itakuwa ni matatizo juu yako, hata kama ukasema uongo. Fa in lam tajidu fiha ahadan, na kama hamutomkutia ndani ya majumba hayo yoyote ya kuwapeni ruhusa ya kuingia. Fa in lam tajidu fiha ahadan, na kama hamtomkutia ndani yake yoyote ya kuweza kuwapeni ruhusa ingieni, basi fala tadkhuluha, msiingie majumba hayo hata kama una haja, hatta yu'dhana lakum, mpaka paruhusiwe kwenu. Sije ukaona ninachokitaka kile pale, nina shida ya mbuzi tu na ushaiona ile pale, jiko liko karibu, lakini liko ndani ya nyumba. Tumefahamiana? Kama pale pangu mimi pale jikoni sio ndani, lakini pia ukichukua kitu useme, lakini sasa ni sehemu ya ndani, pengine unakiona kile pale, mlango uko wazi, una shida nacho kweli kweli, usiingie. Tumefahamiana? Hata iwe ni nyumba ya jirani, wakati si ya kwako, usiingie. Labda iwe tena kuna hasara, moto unawaka tena, hilo ni swali jingine, lakini kwa hivi hivi usiingie. Fa in lam tajidu fiha ahadan, na kama hamtomkutia ndani yake yoyote ya kuweza kuwapeni ruhusa kwamba ingieni, fala tadkhuluha, musiyaingie majumba hayo, hata yu'dhana lakum, mpaka paruhusiwe kwenu. Wa in qila, na patakaposema, wa in qila lakum, na patakaposema kuambiwa nyinyi baada ya kupiga hodi, irji'u, rejeeni, farji'u, rejeeni, wala usitafsiri kitu. Huwa azka lakum, hiyo kurejea ni usafi kwenu. Huwa hiyo kurejea, azka lakum ndiyo usafi kwenu. Tumefahamiana hapo eh? Dhalika, hiyo kurejea, azka lakum, ndiyo usafi kwenu. Wa in qila lakum irji'u, na mtakapoambiwa kwenu nyinyi baada ya kupiga hodi hiyo, irji'u, rejeeni, farji'u, rejeeni. Huwa hiyo kurejea, azka lakum, ndiyo usafi zaidi kwenu. Azka lakum, ndiyo usafi zaidi kwenu kuliko kuingia na mwenyewe kakuambia rudi. Wallahu bima ta'maluna, Mwenyezi Mungu kwa yale mnaoyafanya, kuingia majumbani kwa watu kwa ruhusa au bila ya ruhusa, alim, ni mwenye kujua Kwa maana atakuja kukulipeni, kwa maana utapata dhambi kuingia nyumbani kwa mwenzako bila ya ruhusa, jambo ambalo hili huwa linarahisishwa hasa kwa nyinyi akina mama. Unaona mwenyewe hana tabu, unakwenda unachagua chombo unachokitaka, unatafuta kitu limau mpaka unaliona mwenyewe hayuko. Mnasemaje? Unategemea abi fulani hana tabu, hana tatizo, nitakuja mwambia tu, hakuna kitu hicho. Usiingie, manake usiingie. Fa in lam tajidu fiha ahadan, na kama hamtomkutia ndani ya majumba hayo mtu yoyote ambaye atawapeni ruhusa ya kuingia, fala tadkhuluha, musiingie ndani ya majumba hayo, hata yudhana lakum, mpaka iruhusiwe kwenu. Wa in qila lakum irji'u, na patakaposemwa kuambiwa nyinyi baada ya kupiga hodi, irji'u, rejeeni, farji'u, rejeeni, huwa hiyo kurejea, azka lakum, ndiyo usafi zaidi kwenu, kwa sababu hapatokuwa na shaka yote, labda bi fulani kaharibikwa na roho, kachukua kitu fulani, pengine ndo nyumbani anaweza mwenyewe kuweka pesa bila tahadhari, kazifunika mahali, wewe ukafunua chombo, pengine kachukua mtoto, kisha kwenda kutumia, wewe ndo uliyechukua chombo, hakipo, utadhaniwa wewe au adhaniwe nani? Mtoto keshaziiba shilingi 1000, ilikuwa mamake kazifunika kawa, hakuonekana. We umekwenda kufunua funua mpaka ukachukua kitu. Akija kuuliza, nimekuja kuchukua nini? Pesa hukuiona pale, sikuiona. Hakubali, atakudhania umeiba. Unasema hiyo ndio imechukuliwa na shetani. Sasa unaona, ushampeleka kwenye dhana, pengine wewe hujafanya kile. Kwa hiyo ushazalisha dhambi juu ya dhambi. Wallahu, Mwenyezi Mungu, bima taamaluna, kwa yale miyafanyayo kwa kuingia nyumbani kwa ruhusa au bila ya ruhusa, alim, ni mwenye kujua, atakuja kukulipeni kwa hayo. Mwisho Mwenyezi Mungu anasema laisa alaikum junahun, haikuwa juu yenu nyinyi vibaya, an tadkhulu buyutan, kuingia ndani ya majumba, ghaira maskunatin, yasiyokaliwa. Laisa alaikum junahun, haikuwa juu yenu nyinyi vibaya, an tadkhulu, kuingia, buyutan, ndani ya majumba, ghaira maskunatin, yasiyokaliwa. Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, kuna majumba yako njiani ambayo wasafiri mara nyingine huwa wanakaa kwa kupumzika. Kuna majumba yako njiani kati ya Maka na Shami, na kuna maduka pia sehemu nyingine. Mpaka haya mtu apige hodi kwenye duka la mtu, hotelini ndo pia upige hodi. Majumba hayakaliwi pengine. Mungu akasikia akasema, laisa alaikum junahun, haikuwa juu yenu nyinyi vibaya, yani hakuna makosa, hakuna dhambi, an tadkhulu buyutan, kuingia ndani ya majumba, ghaira maskunatin, yasiyokaliwa, pengine branji, fiha mataun lakum, ndani yake mna starehe, mna manufaa kwenu, pengine ndo hotelini. Fiha, ndani yake, mataan lakum, kuna manufaa kwenu. Je, ndo ukapige hodi hotelini, ukapige hodi branchi, ukapige hodi kwenye nyumba ya kazi tu hivi ambayo haikaliwi kikawaida? Mungu akasema laisa alaikum junahun, haikuwa juu yenu nyinyi vibaya, yani hakuna lawama, an tadkhulu buyutan, kuingia ndani ya majumba, ghaira maskunatin, yasiyokaliwa, fiha mataun lakum, ndani yake kuna manufaa kwenu, yani kuingia bila ya kupiga hodi. Fiha mataun lakum, ndani yake muna manufaa kwenu, kama madukani pengine kuingia bila ya kupiga hodi, yani kutaka ruhusa, hamna tatizo.
Wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua, ma tubduna, yale mnaoyadhihirisha ndani ya katika matendo yenu, wama taktumuna, na yale mnaoyaficha. Anajua ma tubduna, mnaoyadhihirisha, wama taktumuna, na mnaoyaficha katika kuingia ndani ya majumba haya ambayo yanakaliwa na ikawa hukupiga hodi, basi Mungu anajua dhamira zako ni zipi. Wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu anajua, ma tubduna, mnaoyadhihirisha, wa ma taktumuna, na yale mnaoyaficha, kwa maana yote atakuja kuwalipeni. Na itakuja huko mbele aya inayohusiana na pale mtu atakapoingia ndani ya nyumba yake afanye nini. Kwanza imetangulizwa nyumba ya mwenzako, tumefahamiana. Itakuja aya unapotaka kuingia ndani ya nyumba yako ufanye nini, hamuna mtu useme nini. Hayo yatakuja. Leo tulikuwa tuna haya. Kwa hiyo kwa hapa tutaweka na itakuwa ni zamu yenu museme mara moja ili tuwasikieni kwa kiasi gani mmeweza kufahamu. Sasa semeni mara moja ili tuwasikieni.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tadkhulu buyutan, msiingie katika majumba, ghaira buyutikum, yasiyokuwa majumba yenu, hata tastanisu, mpaka mpe ruhusa, watusallimu ala ahliha, na msalimie juu ya ahli yake. Dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu, la'allakum tadhakkarun, ili mupate kukumbuka. Fa in lam tajidu fihi ahada, na kama hamutokuta yoyote, basi msiingie, hata yu'dhana lakum, mpaka mupewe ruhusa. Wa in qila lakum, na wakati panaposema irji'u, rejeeni, farji'u, basi rejeeni, huwa azka, huo ni usafi kwenu. Wallahu, Mwenyezi Mungu, bima ta'maluna, yale mnayofanya, alimu, ni mjuzi. Laisa alaikum junahu, haikuwa vibaya kwenu nyinyi, an tadkhulu buyuta, kuingia katika majumba, ghaira maskunati, yasiyokaliwa, fiha mataun lakum, ndani yake mna manufaa kwenu. Wallahu, Mwenyezi Mungu anajua, ma tabiduna, yale mnayoyaficha, na yale mnayoficha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.